Sema nini? Ndoa ni madhabahu ya Mungu takatifu. Tunapozungumzia ndoa ni madhabahu ya Mungu takatifu. Soma hapo Mwanzo 2:18, Biblia inasemaje?
Mwanzo 2 mstari wa 18.
Biblia inasemaje?
Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu
Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu afanyaje?
awe peke yake,
Awe peke yake. Nani huyo mwanaume?
nitamfanyia msaidizi
Nitamfanyia msaidizi
kufanana naye.
afanane na yeye huyo. Sasa sikiliza nikwambie, hayo mazingira ndipo hicho kipengele ndicho alichochukulia na mashoga. Neno linaua na neno linauisha. Biblia inasema nitakupa wa kufanana naye. Mungu akimaanisha kwamba huyu mwanaume atampa mwanamke, tafsiri ya kibibilia kwamba huyo alikuwa Adamu peke yake, akamwambia atamletea Hawa ili amsaidie majukumu fulani ya kindoa.
Amen.
Na majukumu manake wewe mwanamke uliletwa kwangu ni msaidizi.
Ndio.
Kwa maana watu wengi hawahubiri ndoa na ndoa zimekuwa ni shida. Ukiponya ndoa umeponya taifa. Ukiponya ndoa umeponya kanisa. Ukiponya ndoa uko salama. Ukiponya ndoa umeponya dunia. Ukiponya ndoa umeponya kanisa.
Kabisa.
Ukiponya ndoa umeponya majambazi, vibaka, wezi, uasherati, ubakaji.
Amina. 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 Amina.
Kwa maana the source za mambo yote yanaanzia kwenye ndoa.
Ndio.
Maroho mabaya na mazuri yanaanzia kwenye ndoa. Wazazi wakikaa vizuri, watoto wanakuwa wema.
Ndio.
Lakini wazazi wakiwa wanarudi saa 8 usiku, mama amelewa yuko chakari, baba amelewa yuko chakari, wanazaa majambazi, kwa sababu watakosa chakula, wataenda kuiba. Watajua kuiba ni maisha ya kila siku, maanake nyumbani hakuna chakula.
Ndio.
Baba haelewi wajibu wake, mama haelewi wajibu wake, watoto wanakuwa majambazi.
Sahihi.
Lakini ukiponya ndoa, umeponya dunia.
Amina.
Ukiponya ndoa, hatuhubiri ya mradi, tunahubiri tuponye dunia, sio Tanzania.
Kabisa.
Chapa makofi kwa Yahweh kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo hicho kipengele Biblia inasema nitakupa wa kufanana nawe.
Msaidizi nawe.
Hata mashoga wakaja kubebea hapo hapo hicho kipengele. Wakasema sasa wao akili zao zikaenda mbali zaidi za kipepo. Sema akili za kipepo zikaenda mbali.
Akili za kipepo enda mbali.
Akasema nitakupa wa kufanana naye. Akasema mimi na mwanamke hatujafanana. Mbona mwanamke ana maumbile tofauti na mimi na maumbile? Sasa natakiwa nipate mwanaume mwenzangu ambaye tunafanana fanana, tuko suti kabisa. Na huyu mwanamke atamtafuta mwanamke ambaye wanafuatana suti kabisa, ndio kufanana naye. Shetani anapoingia watu analeta neno, analigeuza.
Kweli.
Andika kwenye daftari yako. Shetani anapomwingia mtu analeta neno, anakugeuza kwenye lile andiko. Hawa manabii wa uongo wanasoma neno afu wanalipindua. Hawa mitume wa uongo wanasoma neno wanalipindua. Kwa maana neno linaua na neno linauisha. Sijui unanielewa?
Amina.
Sijui unanielewa?
Amina.
Simuona hata walipochukulia mashoga hapo kwamba nitakupa kufanana naye. Ukiangalia sio unaona kama wako sawa. Naongea na wewe.
Amina.
Wanasema hivi, yaani sio mwanaume na mwanaume kama wanafanana. Eti mwanamke na mwanamke kama sio wanafanana.
Ndio.
Lakini Mungu alikuwa hana lengo hilo. Alikuwa hana lengo la Shetani kama hilo alikuwa na lengo kwamba atampa msaidizi ambaye, na ndio ukisoma Biblia pale chini anasema nendeni duniani mkaongezeke na kuzaliana. Umewahi kuona wanaume kwa wanaume wanazaliana wewe?
Hapana.
Umewahi kuona wanawake kwa wanawake wanazaliana?
Hapana.
Mwanamke leo anamtongoza mwanamke mwenzie, anasema oya wewe, nakupenda mwanangu, nimezimiwa na wewe, sijui nini mzuka, sijui nini. Ni shida.
Mm.
Mwanaume anamtongoza mwanaume mwenzie ni shida.
Mm.
Lakini hawachochukulia, wamesoma maandiko haya, ndio ukakuta Biblia inasema neno linaua, neno linahuisha.
No. Mm.
Ukisoma bila, mimi nawaambiaga hivi, neno la Mungu au Biblia, neno la Mungu au Biblia, ukiwa huna Roho Mtakatifu ukataka usome Biblia, ukiingia ukasoma kikawaida, ukiingia kwenye Biblia nawaambiaga Biblia ni msitu mnene.
Potelea huko kabisa.
Ukiingia bila Roho Mtakatifu unapotelea huko huko,
Mm.
yaani tutakusahau.
Mm.
Yaani ukiingia bila Roho Mtakatifu kwenye Biblia utaingia utapotelea huko huko.
Tatafsiri tofauti.
Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakwambia. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni mwalimu wa ajabu.
Ndio.
Yeye ana tafsiri sahihi ya neno la Mungu.
Mm. Amina.
Lakini watu wanasoma, wametoka kuvuta bangi, wametoka kuvuta sigara, wametoka kuvuta kokaini na masigara na mashini na mapombe, wanaanza kutafsiri Biblia.